Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu asubuhi ya leo, na niruhusu tu kwa kiduchu niweze kufahamisha nilifika katika maeneo yepi ambayo tuliyapata katika maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika. Naam, niruhusu nianzie katika eneo la South B hapa jijini Nairobi. South B hapa jijini Nairobi, ambapo kuna jamaa mmoja aliyekuwa akifanya kazi kama mhasibu kwenye kampuni moja jijini, alitemwa na mke wake alipoacha kazi na kugeukia kilimo. Hey. Habari zasema kuwa licha ya kupokea mshahara mzuri kila mwezi, jamaa huyo aliamua kuacha ajira baada ya miaka 7, akisema kuwa alitaka kuzamia kwenye kilimo. Mke wake hakupokea habari hizo vyema, kwani alidinda kabisa kuhamia shambani akisema alikuwa toto la mjini. Hey, asema nakubali sina kipato, lakini siwezi kutoboa shambani. Heri nibaki hoi mjini kwa sababu siwezi kabisa kutoboa kufanya ukulima, Kidosho alisema. Naam, ukiwa na mke, na ndio wanasema ni vizuri mnapooana, mnapopatana, kabla muoane, ujue upate kuelewa mwenzako vizuri. Kwa hivyo akasema ushago na mimi Kumbuka ni kwenye pita pita za kwangu nami hapa VMM kipenda Victor Mado Mandala. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Makima Mwea, ambapo basi kuna jamaa wa hapa alizabwa makofi, mwanaume alizabwa makofi kwa kutaka kumrithi mjane wa ndugu yake siku chache tu baada ya mazishi. Inaarifiwa kuwa jamaa huyo alianza kurusha mistari kwa mke wa ndugu. Really? Yaani baada tu mazishi ndio huyo alizabwa kofi, alijua ajui. Acha tabia hiyo bana. Haya, nikitoka kule basi nikaenda eneo la Chewani Galole kule, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alikataa mlo alipopikiwa na mkewe akidai mwanadada huyo amekuwa akimroga. Yaani ni mke wako unadai kwamba amekuwa akikuroga. Sasa ulimwoa, nani alikulazimisha kumuoa? Alafu nasema ati anataka kuniroga. Ai, ulimwengu na mambo. Na nikimalizia basi kule Machakos Mitaboni, inasemekana kwamba kuna anaweza Toto Show aliyeolewa na mtoto watatu katika familia ya watoto watano alilazimika kufunga virago vyake kurudi mjini kwa mumewe baada ya kufukuzwa na mama mkwe. Kisa na maana ni kwamba mama alizusha alipomwona mkaza mwana amejipodoa kupita kiasi na kupaka kucha. Yaani mama aliangalia akaona, hey, huyu akupodoa na kupaka kucha. Kwa hivyo akamfukuza msichana, ikabidi arudi kwa mume wake mjini. Ah, okay, ulimwengu na mambo. Ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu. Na kuambia ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, na bila shaka ulimwengu na mambo, au sio? Ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Bila shaka basi hakikisha kwamba umeweza kutia like our page, share kwenye ujumbe huu, make sure umeweka comment yako, nitakuwa vema zaidi. Make sure basi popote pale ulipo weka subscribe kwenye channel hii, click notification bell, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu.